Ngoja nikueleweshe.
Mwakatobe, naona sasa unataka kuniingia maungoni, na huyo unataka kumzuru ni mjukuu wangu. Kaa mbali naye, na maana unanijua nikilenga sikosei.
Nini kimetokea?
Tumetoka kukusanya kuni, tumefika tu hapa, ghafla kadondoka. Naomba nisaidie.
Mwakatobe, umepata hapa hayo mamlaka kwa kitu unachotaka kukifanya.
Samahani, nisamee bibi, nisamee mimi, niko chini ya miguu yako, nahitaji msamaha. Nisamee mimi, nimekosa, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana mkuu, nisamee.
Vipi? Kwema?
Kwema tu. Mimi ni mgeni hapa kijijini na kuna mtu namtafuta, lakini njia nzima ambayo nimetoka huku, kila ambaye namuulizia anionyeshe ushirikiano kabisa, lakini naamini wewe unaweza kunisaidia kwenye hili.
Mtu mwenyewe ni nani?
Namtafuta Bikweka.
Eh?
Bikweka ni bibi yangu kabisa,
Bikweka ni bibi yako?
bibi yangu mzaa mama, ambaye sijawahi kumuona tangu nimezaliwa, na imani wewe unaweza kunisaidia.
Nitakusaidia. Lakini naomba uniweke sirini.
We ni nani? We ni nani?
Mama yangu anaitwa Nyamtondo Makoe, lakini kabla hajafariki aliniambia hapa Kasaunga kuna bibi yangu. Najua hujawahi kuniona wala kunifahamu. Yawezekana umewahi kusikia habari kuhusu mimi, lakini hatujawahi kukutana macho kwa macho. Na maisha ya mjini ni magumu sana, lakini nikakumbuka kauli ya mama yangu kwamba kuna bibi yangu anaitwa Bibi Kweka. Kwa hiyo nikafunga safari niweze kuja hapa kuweza kukufahamu bibi yangu, na ikiwezekana niweze kupata baraka zako ili nikirudi mjini mambo yangu yaniendee vizuri, maana kila ambacho nakigusa hakina matokeo chanya upande wangu.
Sawa, nimekusikia, lakini naomba nikuulize swali moja tu. Umekuja kuniona bibi yako au umekuja kwa sababu ya matatizo yako ya mjini?
Kwanza bibi, nimekuja tuweze kufahamiana, kunipa baraka zako nafikiri ni jambo la kawaida kwa sisi hapa tamaduni zetu. Kwa hiyo lengo langu la kwanza la kuja hapa ni wewe uweze kunifahamu na mimi niweze kukufahamu bibi yangu.
Kwa sababu ni muda mrefu Tangu mama yako amefariki, leo ndio unakuja. Hivi mimi nakuelewa vipi? Hebu angalia kwanza umri niliokuwa nao. Haya, ningekuwa umekuja hapa nyumbani, umenikuta nimekufa. Hayo matatizo yako angekusaidia nani?
Nimefanya makosa kama mjukuu, kwa hiyo naomba unisamehe sana bibi yangu. Ila nakuahidi kwamba baada ya kutoka hapa siwezi tena kukusahau wala kuwa mbali na wewe. Maana wewe ndo mtu pekee ambaye umebakia, ambaye mimi nakutegemea.
Sawa, nimekusikia. Jisikie kama uko nyumbani. Hapa ni nyumbani kwako. Na hakuna mtu yoyote hapa kijijini atakayekufanya chochote. Umenielewa mjukuu wangu?
Bibi, nashukuru. Asante sana.
Vipi, mbona umesimama?
Ni kama jana tu.
Ni mipango ya Mungu. Kinachotakiwa ni kumwomba Mungu ili atujalie mwisho mwema.
Hapana. Kifo chake sio mipango ya Mungu, ni mpango wa binadamu.
Usiseme hivyo. Kazi ya Mungu siku zote haina makosa. Na usije ukadhani kwamba kuna kitu kilimtokea kingine.
Kwa mazingira aliyofariki inaonyesha wazi sio mipango ya Mungu, kuna mkono wa mtu.
Kwa nini unasema sio mipango ya Mungu?
Ghafla tu mtu kadondoka na kufariki hapo hapo. Inawezekanaje ni mipango ya Mungu? Na kwa hali niliyoiona pale, ile sio mipango ya Mungu.
Jua tu Mungu amechukua kilicho chake. Na usiendelee kulia. Twende tukaokote kuni. Muda unazidi kwenda.
Umepata wapi mamlaka ya kuingia katika mji wa watu bila kusalimia, alafu unapishana na mimi mzawa kiolela olela tu, nusu ya kunipiga kikumbo? Hujafunzwa kwenu, hujachezwa, hujaenda kupelekwa ngomani, au hujafanyiwa suna wewe? Hiyo ni adabu ya wapi? Naongea na wewe kidudu mtu.
Unamaanisha nini?
Hujanielewa nini namaanisha, si ndio? Ngoja nikueleweshe.
Mwakatobe, naona sasa unataka kuniingia maungoni. Na huyo unataka kumzuru ni mjukuu wangu. Kaa mbali naye. Na maana unanijua, nikilenga sikosei.
Nisamee mkuu, nisamee mimi. Nimekosa, nimekosa, nimekosa sana mkuu. Nahitaji msamaha wako, naomba unisamee mkuu.
Habari yako?
Salama, habari yako?
Salama tu. Bila shaka wewe ni mwenyeji hapa.
Ndiyo, mimi ni mwenyeji.
Bila shaka wewe ni mgeni.
Yeah, mimi ni mgeni hapa. Na nilikuwa natembea tembea angalau niweze kuyajua maeneo tofauti tofauti hapa kijijini.
Karibu.
Nimewahi kukiona lakini sijawahi kujua kazi yake ni nini.
Hicho kazi yake ni kupikia.
Okay, vizuri. Lakini natamani sana ungekuwa rafiki yangu.
Unatamani niwe rafiki yako?
Maana najua ukiwa rafiki yangu nitaweza kuyajua maeneo mengi na kufika sehemu nyingi tofauti tofauti. Na kama inawezekana, naomba unipe namba yako.
Hapana, usihangaike. Mimi sina simu.
Ah, okay. Sasa nikitaka kukuona siku nyingine nitakuonaje?
Usijali, kwa sababu bado uko hapa kijijini. Tutaonana tu.
Okay, sawa basi, asante sana kwa muda wako.
Ah, karibu.
Asante sana.
Vipi mume wangu? Mbona kama uko sawa?
Mimi niko sawa mke wangu.
Hapana, unaniongopea. Nakujua vizuri tu. Na kuona kabisa uko sawa. Hebu niambie usinifiche. Kuna kitu gani kimetokea?
Nimekutana na mtu ajabu leo. Basi baada ya kunisalimia akaomba nimuelekeze kwa Bikweka.
Mume wangu, kwa hiyo ulimuelekeza au ulikataa?
Ilikuwa ina jinsi nimuelekeza.
Toba, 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 toba. Hapana mume wangu, umekosea. Tena umekosea pakubwa sana. Hapa kijijini kuna watu wengi sana. Ilikuwa haina ulazima wa wewe kumwelekeza anapokaa yule bibi. Eh? Hivi wewe mume wangu kama umejisababishia matatizo? Tena sio wewe, sote hapa. Mume wangu, yule bibi ni mchawi. Tena ni mchawi, tena ni mchawi ambaye anajulikana hadi na watoto wadogo. Wewe mwenyewe unalifahamu hilo babangu.
Ulikuwa ni msaada tu. Binadamu kusaidiana. Kuna leo kuna kesho.
Hata kama msaada mume wangu, ungeangalia msaada wenyewe unaotoa ni msaada wa aina gani? Eh? Mume wangu, usije kawa kama mshumaa, unaangazia wenzako angali wewe mwenyewe unateketea. Yaani hicho kitu ndio chokifanya wewe kabisa babangu. Yaani mimi hapa mangu ndo mshanivuruga kabisa hata sielewi yani.
Mimi sielewi. Hapa nilipo kichwa kinauma. Nimechanganyikiwa kabisa.
Wewe umefikaje hapa na unafanya nini?
Nilikuwa natembea tembea tu bibi, niweze kujua mazingira tofauti ya hichi kijiji. Lakini hata wewe mwenyewe uliniambia kwamba nisiwe na wasiwasi na kitu chochote hapa kijijini.
Hapana, usifanye hivyo, binadamu hawana wema. Umeona hichi ni nini?
Hilo ni jiwe bibi.
Una hakika kama ni jiwe hili? Hili sio jiwe. Tatizo lako wewe, macho yako hayaoni mbali. Sasa ngoja nikuonyeshe.